Mziki studio. Nyie watoto, watoto msiende. Naomba wanafunzi msiende huko. Piga kelele wananchi, piga kelele. Naomba tuwai. Mwenyekiti wa Chadema anashuka akiongozana na msafara wake. Tafadhali weka vidole juu wananchi, weka vidole juu, weka vidole juu, weka vidole juu, weka vidole juu. Wananchi, naomba tusogee haraka. Naomba hamasa, tuachieni njia, hamasa njia. Huyo ndio MBOWE. MBOWE yuko kwenye viwanja vyenu. Naomba tuachie njia hapo tafadhali.
Kuweka jela siku 360 wala hukujali, wasaliti unao, wahujumu unao, wasengenyaji unao, ila ubagui baba, wapenda chama unao,
Wanafunzi piga kelele!
una mkono unao,
Wananchi piga kelele! Weka vidole juu, weka vidole juu, weka vidole juu, vidole juu, vidole juu, vidole juu. Karibu sana mwenyekiti wa chama taifa kwenye hii kata ya Chifunfu. Asante sana, asante sana. Chifunfu, kunja ngumi tusalimiane. Asiyekunja ngumi ni mchawi wa mkutano wetu huu. Zungusha, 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 zungusha. Chifunfu peoples. Hiyo sio sauti. Chifunfu peoples. Niombe msogee karibu, msikae mbali. Sogeeni hapa. Sogea, sogea kidogo, sogea, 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 hapo hapo kidogo, hapo hapo. Haya wananchi, sogea, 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 hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo tafadhali, tukae. Tulioko mbele tuketi tafadhali. Naomba tuketi tulioko mbele tafadhali. Ndugu zangu wana wa Chifunfu, leo kwenye viwanja hivi mna ugeni wenu wa kitaifa ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, Kamanda Freeman MBOWE ameshawasili hapa. Ninafahamu kwenye maeneo haya, Mheshimiwa mwenyekiti, tumetoka kuaga, kuna msiba nyuma ya hii miti. Kwa wananchi wengi wako kwenye msiba kwenye eneo letu wanaaga saizi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao tumefika hapa tuwe watulivu kwa ajili ya kusikiliza hotuba za viongozi wenu. Peoples! Peoples! Na kwa kuwa mwenyekiti wetu wa wilaya kwa maana ya jimbo ameshatufungulia mkutano wetu, tunaanza moja kwa moja kuita viongozi wetu kwa ajili ya kutoa hotuba hizi. Tumeelewana? Basi kwa heshima ya pekee, Mheshimiwa katibu wetu wa mkoa wa Mwanza, uje uzungumze na wananchi wa kata ya Chifunfu. Studio, weka mziki.
Makamanda Peoples! Peoples! Jina langu naitwa Paulo Benjamin Mzenga, katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Karibuni nyote. Chakula kiko tayari kwa ajili yenu. Niseme machache. Chama chetu kinaamini katika Mungu, lakini dini isiwe sehemu ya dola. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tukio La kiimani kwa jirani zetu hapa. Tunawashukuruni nyote mliotuunga mkono kufika pale na kurudi hapa. Jina la Bwana na libarikiwe. Sasa tumerudi kwenye uwanja wa kazi. Na mimi kwa kuwa mkutano huu sio wa kwetu, utaongozwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa, basi ni wakati wangu wa kumkaribisha msemaji anayefuata, Mheshimiwa Kadogo.
Tetea chama baba, kesi mbalimbali zikakuweka jela siku 360, wala hukujali, wasaliti unao, wahujumu unao,
Karibu uzungumze na chama.
Asante sana Peoples. Sasa anasimama mwamba wa siasa za Pwani, Sheikh Kadogo. Karibu sana upige show shehe wetu.
Makamanda Peoples, Peoples, ndugu wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, Mheshimiwa Makamu, Mheshimiwa Salim Mwalimu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuja kuzungumzia mustakabali wa maisha yetu kama Watanzania. Ndugu zangu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndiyo chama kilichobaki kama tumaini la Watanzania katika wakati wa sasa tuliokuwa nao. Tumetawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa tuko takriban umri wa miaka 60, na tunapozungumzia umri wa miaka 60, kama ni mtu mzima akiwa na umri wa miaka 60 tayari amekwisha kuoa na tayari amekwisha kuwa na watoto, na wale watoto wamekwisha kuzaa, kwa maana ana wajukuu. Lakini ndani ya miaka 60 ya kujitawala wenyewe, bado Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuweza kutuondolea umasikini tuliokuwa nao. Sote hapa tukikaa tukifanya tathmini ya kawaida, hali zetu ni mbaya, tukubali tukatae. Mbaya zaidi, hali mbaya hizi zinatukuta watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hata watu wa Chama cha Mapinduzi nao vile vile ni choka mbaya. Hakuna mwenye afadhali. Kila siku unavyoamka, kila siku ni afadhali ya jana. Inafikia pahala hatuli tunachotaka, tunakula tunachopata. Nafsi inatamani sangara mkubwa na chato na yule sato anaitwa, lakini kinachopatikana ni fulu. Ndio hii mtu anakuja inaitwa fulu na samaki vile vidogodogo. Ndicho kilichopo pale mbele. Kajitahidi sana katika mboga, anapata kisamvu kiasi kwamba ukishakula kile kisamvu mpaka ukiwa unacheka kwa mwenzako anakuambia wewe umekula kisamvu, kwa jinsi kinavyong'ang'ania katika meno. Hali imekuwa mbaya. Leo tukifanya tathmini ya hapa, mimi na umri wa miaka 40 na mtoto na watoto watatu na nina mjukuu mmoja katika umri wangu wa miaka 40, kwa sababu nimepata mtoto nikiwa na umri wa miaka 20, mtoto wa kike. Na unajua watoto wa kike mambo yao. Nikiwa na umri wa miaka 20 nimepata mtoto, miaka 40 nimepata mjukuu. Kwa hiyo mimi nina mjukuu. Lakini umri wangu huu wa miaka 40, naamini wapo vijana wa hapa ambao wengine wako chini ya umri wangu mimi. Tukikaa sawa sawa, wao wataonekana wakubwa, mimi nitaonekana mdogo, kwa jinsi watu walivyopigika. Inafikia pahala mtu kutokana na dhiki aliyokuwa nayo ya kimaisha, mpaka akikutizama hata kama mkeo anavyopigika kwa kuhangaika kulima, anavyopigika kuhangaika kutafuta maji, mpaka sura inasawijika, inaanza kuzeeka kabla ya umri wake. Mwanamke akikutizama unasema kama anataka kuning'onga, akikaa kimya kama anataka kunizomea, akitaka kusema ngoja nitabasamu kama anapiga chafya. Inafikia pahala ukimtizama mtu yule humuelewi. Leo wanawake kutokana na ugumu wa maisha wanafanya kazi ambazo zingine ni kazi za kiume. Leo wapo wanawake wanafanya kazi ya kulima. Unamkuta mwanamke amekomaa mpaka unajiuliza huyu anakula zege au inakuwaje? Umasikini. Wake zetu kwetu ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya kupumzika. Lakini mwanamke anapiga jembe kutafuta maisha, kulisha familia, mpaka mkono huu unakuwa mgumu, si kawaida. Usiku anamwambia Mama Joseph, hebu kidogo nipapase mgongo ili uone utofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Kono la mwanamke limekomaa, ile akikupitishia mkono mgongoni kana kupiga msasa. Haya maisha gani?
Umasikini tuliokuwa nao, tunahitaji kuwa na fikra nzuri ya kubadilisha maisha kwa ajili yetu na familia zetu. Hivi tunavyoishi sivyo. Leo kula imekuwa ya tabu, inafikia pahala mpaka ukienda katika maisha ya kawaida kuingia ndani pa kulala pia patabu. Na umaskini kwetu imekuwa ni sera. Sisi watu wa Uswahilini tunajua kuna watu wanaishi na kuna watu wanaishia. Leo ukienda katika nyumba ya maskini, mlango ule wa mabua. Ha? Mlango wa mabua. Ndani ya chumba kile kile kupika umomo ndani, ndani ya chumba ndiyo jiko hilo hilo, store hiyo hiyo, kila kitu umo umo. Inafikia pahala unalala na watoto umo umo, watoto washafika umri wa miaka 10, katikati eti ndo unaweka pazia kutenga hiki chumba cha watoto na hiki chumba cha mume, baba na mama, hali ya kuwa chumba chote ndo hiko iko kimoja. Yale mambo mengine yakiendelea usiku inakuwaje? Umasikini. Inafikia pahala kwamba kwa hali tuliyokuwa nayo mlango unaweka wa mabua na mtu anahisi kwamba yuko na amani kabisa. Sasa ulize hiyo bawaba ya kuzuia huo mlango ni nini? Msumari wa inchi 4. Akiingia mwanamke usiku akasahau mlango, unamuuliza, "We mama Jose, huu mlango umefunga hujafunga?" Akwambia nimesahau. Wanawake ndo mambo yenu. Mnatafuta tuje tuibiwe hapa. Eti kuibiwa kwa kile kimsumari eti ndo kikiwekwa mtu ndo analala safe kabisa, eti ndo kajilinda. Maisha gani haya ya kubahatisha? Sio maisha. Tunaishi katika mazingira ya kimasikini, na umasikini wetu tuliokuwa nao si umasikini uliosababishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ameipenda Tanzania. Leo angalia Watanzania, tuna ziwa Victoria hili hapa. Hii ni rasilimali. Tunaweza kupata samaki hapa, tunaweza kupata uhakika wa maji. MC alizungumza leo, maji salama na safi yanatoka ziwa Victoria yanakwenda kupiga Shinyanga. Watu wa Shinyanga wanapata maji, watu wa Singida wanapata maji kupitia ziwa Victoria. Leo watu wa hapa mnakosa maji salama ya kunywa, hali ya kuwa mko mita 20-25 kutoka katika ziwa. Hata hili nalo hujafikiria kwamba CCM wameshindwa kuitawala nchi hii? Maji kutoka hapo kuja nyumbani kwako. Leo ukiangalia katika tathmini kwa watu wanaougua magonjwa ya tumbo, typhoid, vichocho, mji huu ni katika sehemu inayoongozwa katika takwimu ya maradhi hayo. Sasa hili nalo utasema Mungu ndio katukadiria hivyo. Ni hali mbaya ya maisha. Ifikie pahala tuikatae CCM na tupeni nafasi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kata zote, katika vijiji vyote, na hatimaye tuweze kupata katika urais na tuiongoze Tanzania hii. Peoples! Peoples! Asanteni kwa kunisikiliza.
Studio, weka mziki akati akishuka. Weka vidole hivi, weka vidole, weka vidole. Weka vidole, twende, twende. Twende.
Tuvushe mwamba,
Asante studio. Nilete nisilete? Wangapi wanasema leta? Mko tayari? Nimlete nani? Sasa ninawaletea mbunge mstaafu machachari, anaitwa Hezekia. Rudia tena, Hezekia kutoka jimbo la Nyamagana na mwenyekiti wetu wa kanda Victoria. Karibu bosi wangu.
tuvushe mwamba, tuvushe.
Oe.
Yalikukuta bara.
Basi anaanza dogo janja, mwenyekiti wa baraza la vijana wa taifa John Justin Pambalu. Piga makofi kwake.
Kamanda Peoples, majina yangu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni mbunge wa mioyo ya Wananyamagana na mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Nimefurahi leo kuja Chifunfu. Mimi nimezaliwa Butimba, lakini na muda mrefu sikuwahi kuwa nimefika hapa. Naona tuna upepo mzuri sana. Leo wako viongozi wengi watazungumza, lakini nataka nizungumzie kuhusiana na vijana wa Tanzania. Tunapozungumzia uhuru, taifa kuwa limepata uhuru, hatuna maana ya uhuru wa kuzungumza peke yake. Kuna kitu kinaitwa uhuru wa kiuchumi, economic freedom. Vijana wengi wa Tanzania wako kwenye taifa ambalo pengine uhuru wa kuzungumza upo kidogo, lakini uhuru wa kiuchumi hawana kabisa.
Niambieni, ni vijana wangapi wanaopatikana Chifunfu ambao wana uwezo wa kumiliki mitumbwi ya kwao, wanaenda kuvua wao na wanauza wao, wanaajiri vijana wenzao? Ni wangapi vijana hao wenye uhuru wa kiuchumi kiasi hicho? Wengi wao ni waajiriwa, wanashika makokoro ya watu wazima. Wengi wao ni waajiriwa, wako hapo wanalipwa ujira kidogo ili waendelee. Taifa letu lilitunga sera likasema tuweke 10% ya mapato ya ndani ili fedha za mapato ya ndani 4% waweze kutumia vijana, wajikopeshe, wakope, wajiendeleze, wakafanye yale ambayo wanadhani yanaweza yakawaweka huru kiuchumi. Niambieni vijana wa Chifunfu, ni vijana wangapi ambao wamepata fedha ambazo ni za mkopo wa halmashauri ili waweze kujiendeleza kiuchumi? Ni wangapi? Niambieni. Wanakopesha watoto wao, wanakopesha wake zao. Vijana ambao kweli ni wafanyakazi wa nchi hii, vijana ambao kweli wanapaswa kujiajiri, hawana fursa ya kukopa, hawana fursa ya kukopeshwa, wanalazimika kwenda kwenye mabenki. Wakifika kwenye mabenki wanaulizwa, una dhamana? Dhamana yenyewe nyumba. Kijana aliyetoka shule kidato cha 4 awe na dhamana ya nyumba, mtamkopesha kweli? Ndiyo maana sisi Chadema tumekuja na sera mbadala ya mikopo ya vijana. Tunasema katika kila benki ya kibiashara lazima kuwe na dirisha ambalo kijana ataenda akakope, ili akitaka kununua mtumbwi anunue mtumbwi na yeye aajiri vijana wenzake. Tofauti na sasa, ukifika wakati wa kukopa anaambiwa awe na dhamana na hajawa na uwezo wa kuwa na dhamana. Ukienda kuajiriwa wanasema uwe na uzoefu wa miaka 2. Miaka 2 uzoefu unautoa wapi wakati ndio unaenda kuomba kazi kwa mara ya kwanza? Kamanda Peoples, wazee wamesomesha watoto, wameuza ng'ombe, toto limeenda mpaka chuo kikuu, limerudi Chifunfu na ajira halina. Baba anaona mtoto ng'ombe imeenda, anashindwa kutofautisha kati ya ng'ombe ambayo yuko nyumbani na ng'ombe ambayo ameshamuuza. Kamanda Peoples, tuiamini Chadema inayoamini katika vijana. Ndio maana unaweza ukaona nikiwa na miaka 25 Chadema iliniamini ikanisimamisha, nikagombea udiwani kata ya Butimba, nikashinda, nikawa diwani. Nikiwa na miaka 30 wakaniambia Dogo Janja pambana Nyamagana, nikagombea ubunge, nikamgaragaza, akapewa nipige tafu na marehemu. Kuna mbunge nipige tafu pale Nyamagana. Chadema ndicho chama kinachowaamini vijana. Chadema ndicho chama kinachowaamini vijana. Chadema ndicho chama ambacho kimewadhamini vijana. Maisha ya sasa yamekuwa ni magumu ndugu zangu. Umefikia wakati mtu akila kuku yako mawili, kama kuku aliyeliwa sio mgonjwa, basi aliyemla ndo anaumwa, ameandikiwa na daktari kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kamanda Peoples, na CCM hawana huruma, hawahurumii. Ukitaka kujua CCM hawana huruma, fiwa, wanang'ang'ania mpaka mwili. Wako tayari maiti yako izikwe na halmashauri kuliko kumkupa ndugu yake ambaye anadaiwa na hospitali. CCM hawana huruma, wanazidiwa akili na mbu. Mbu akisha kufa wanyonyi tena damu, wanaachana naye. Ndugu zangu, kama bado kuna mtu anaiamini CCM atakuwa na shida gorofani. Hapa gorofani kutakuwa na tatizo. Nimekuja hapa Ninawasihi vijana wenzangu, njooni mkate kadi za Chadema, kateni kadi za Chadema, ingieni ugombeeni uongozi ndani ya chama. Mwakani tuna vitongoji na vijiji, ingieni mgombee. Awamu ijayo 25 tunataka kuona kuna madiwani vijana, tunataka kuona kuna wabunge vijana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Kakangu Wenje, karibu.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Mbowe.
Haya, DJ. Watu wa Chifunfu, nyie kwanza, kwa niaba ya chama chetu naomba nitoe pole sana kwa familia ambayo wamefiwa. Ni maisha na wanadamu tuliumbwa, tunaishi na tunakufa. Kwa niaba ya chama tunawapa pole sana. Hayo ni ya Mungu, si ndio? Sasa nyie watu wa Sengerema bwana, hichi kijiji chenu hapa, mimi nikiangalia kitu pekee kikubwa ambacho naona hapa sasa hivi ni usafi. Mmeoga sana kwa sababu mna maji hapa. Watu wasafi kweli hapa. Na hayo ndio mafanikio makubwa mlionayo, kwamba nyie inawezekana mnaoga mara 5 kwa siku. Nyie ni wasafi, naona mmeoga sana. Mmeoga sana lakini mmepigika. Kuoga mmeoga lakini mmepigika. Sasa sisi tumekuja hapa kuzungumza na nyie. Tumekuja kuzungumza na nyie tuone kama mtatusikiliza ili mbadilike namna mnavyopiga kura. Hapa kwenu kuna kila aina ya ushahidi kwamba CCM wameshindwa kuwaleteni maendeleo. Tukiwa juu angani, nyuma ya mlima fulani tumepita hapo, unaangalia ziwa iko hapa, watu wana mahindi yanakauka hapo chini. Wana mahindi yamekauka hapo chini. Hii ziwa haina tija kubwa kwetu sana kiuchumi kwa sasa, hata samaki hakuna. Lakini bado mitego, nyavu, usipokaa sawa pia wanachoma. Ukienda kila kijiji kando kando ya ziwa, kila sehemu kuna mgogoro kati sijui mara watu wavuvi na wavuvi na maafisa uvuvi wale wa serikali. Sasa hapa kuna tija kubwa. Haya maji yangekuwa na tija kubwa sana kama serikali ya Chama cha Mapinduzi wangefikiria nje ya box, tufanye kilimo cha umwagiliaji. Hapa ziwa hii hapa, ukienda kilomita 3 nyuma hivi vijiji, kama unalima bado unategemea mvua, kama Mungu ataleta mvua. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata benki ukachukua mkopo, ukauza ng'ombe, ukaenda ukalima, lakini ukapata hasara kwa sababu unategemea mvua. Nchi yote duniani inabadilishwa kwa fikra. Kama leo kanda ya ziwa tunayo maji na bado tunategemea kwamba tunategemea mvua ndio twende tukalime. Sasa tuna ziwa hapa, watu wanalima mahindi na yanakauka. Alafu juzi siku moja nilienda kwenye TV nikamwambia, nikasema hivi, watu wengine wakanipinga. Nikasema jiji la Mwanza, ripoti ya CAG inasema, hii nawapa tu mfano alafu niwaambie kwa nini nataka kusema hichi, narudia hapa. Jiji la Mwanza, ripoti ya CAG inasema Mwanza inahitaji lita za maji ya kutumia lita bilioni 172 kwa siku. Lakini MWAUWASA ina uwezo wa kusupply lita milioni 91. Ukienda Mwanza pale maeneo ya Buswelu ile yote watu hawana maji wiki 2, wiki 3 maji hayatoki. Sasa hiyo ni jiji la Mwanza tu. Takwimu zinasema Tanzania hii yote wananchi wanaopata maji safi na salama ni 40% tu. Haya maji kupatikana hapa, we kuja kuoga humu na kuchota maji hapa ya kunywa, haya sio maji safi na salama. Kwa Kiingereza tunasema nyie mna access to water, yani nyie mna uwezo tu wa kupata maji lakini sio safi na salama. Maji safi na salama ni maji yanayoletwa nyumbani kwako na bomba na yamewekewa treatment, ndio maji safi na salama. Sasa mimi nikaenda kwenye TV nikasema ni akili ya matope unapochukua ile daraja inajengwa pale Busisi, ile daraja mpaka itakapokamilika inaenda kutumia bilioni 800.
Bilioni 800. Mimi nikasema sio kwamba napinga daraja ya Busisi, hapana. Kuna namna unavyoweza kupata pesa ukajenga daraja, lakini ungetumia bilioni 800 tukaingiza kwenye kilimo cha umwagiliaji kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza hapa, bilioni 800 tukapeleka kwenye kilimo cha umwagiliaji, na kwambia tunge transform ajira kwa vijana kwenye kilimo, tungeinua maisha ya watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji na tungeinua uchumi wao. Nikamwambia bilioni 800 ambayo imetumika pale Busisi, wangetumia arrangement ya kiuchumi inaitwa PPP, Public Private Partnership. Unaleta mkandarasi anajenga ile barabara, alafu tuna charge kitu kinaitwa toll, kama wanavyofanya daraja la Kigamboni Dar es Salaam, ilijengwa na NSSF, alafu wana charge toll. Nikamwambia chukumi, tumieni hizi, tumieni akili. Hasa leo bilioni 800 inaenda kulala pale, bilioni 800 pale Busisi, watu hawana maji safi na salama. Hakuna mpango wa kilimo cha umwagiliaji ya kuinua uchumi wa watu. Nikasema hivyo hivyo, wenje siku moja nimeenda kwenye TV nikasema no, ni fikra, thinking. Sisi tunafikiria tunahitaji daraja sawa, lakini tusitumie fedha cash za nchi tu inject pale, tupeleke kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tuchukue mtu ajenge daraja kama NSSF kama walivyofanya Kigamboni, wana charge road toll mtu anapopita pale. CCM hawafikiri, they don't think. Wao wanaangalia maendeleo ya vitu. Ndio maana serikali ya Magufuli kwa kipindi cha miaka 5, naambieni, focus yao ilikuwa ni kujenga stendi za mabasi. Ndio ilikuwa maono ya serikali. Wakajenga stendi za mabasi kila sehemu. Mimi siku moja nikamwambia, unaenda sehemu unakuta jiji husika watoto wanatumia matundu ya choo. Matundu ya choo, alafu ambayo hata hayatoshi. Unakuta watoto ni 800 shuleni, wana matundu 4 ya choo. Alafu wanachukua hela wanaenda kujenga stendi. Alafu mtu anafurahia tumejengewa stendi. Come on. Gari utapanda hata barabarani. Lakini maisha ya mtoto shuleni yawe bora. Sawa? Kwa kinachotofautisha Chadema na CCM ni fikra, jinsi tunavyofikiria. Nchi zote duniani ndugu zangu zimekuwa transformed, zimebadilishwa kwa sababu watu walikaa wakafikiri. Nchi zote duniani serikali inakusanya kodi. Lengo la kukusanya kodi, kodi huwa ikusanywe ili kuendesha serikali. Kodi inakusanywa kupeleka huduma kwa wananchi. Hasa wewe ukikaa hapa Sengerema, hujawahi kufika popote duniani, wewe unaamini maisha yote ya dunia ni kama hapa. Ngojeni niwaambie, ngojeni wachokoze kidogo mjue. Mimi nilienda nchi moja inaitwa Canada. Maisha yalikuwa magumu hapa Tanzania baada ya uchaguzi ule, wakavamia nyumbani kwangu, wakapiga watu, wakaua kakangu. So mimi nikatoroka nchi, nikaenda nchi inaitwa Canada. Hiyo nchi, ngojeni niwaambie, nimekaa hapo miaka 2 nimerudi. Hiyo nchi serikali yao inakusanya kodi, inahudumia wananchi wao, mpaka wanatuletea msaada, kwa sababu wamedhibiti rushwa, wamedhibiti matumizi ya ovyo kwenye serikali na wanaweka vipaumbele sahihi. Ngoja niwape mfano. Mwanamke kwenye ile nchi akijifungua akiwa na mtoto, kila mwezi serikali inatoa $500 kwa kila mtoto. $500 ni kama 1,200,000. So kila mtoto mama anapewa. Kwa ukiwa na watoto watatu, maana yake utatoka na mpunga 3,000,000 na ushe. Hiyo na hapo unakuta mtu anafanya kazi lakini unapewa hela ya kulea watoto nyumbani na kazi bado unafanya. Sasa hivi wamefika kiwango wameanza kujadili kuna kitu wanaita basic income, namna gani kila mwananchi wao, whether unafanya kazi au hufanyi, lakini kuna pesa unapewa kila mwezi. Wamefika hapo ndio wanajadili sasa hivi. Shule zao hakuna shule ambayo inabeba watoto shule ya msingi zaidi ya 125 maximum, kuanzia chekechea mpaka darasa la 8 unakuta shule moja na watoto 125. Mzazi, mtoto anasoma kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, hulipi hata ndururu. Wanaleta magari nyumbani kubeba watoto, baba ulipi hata hela 100, inapeleka shule. Darasa moja unakuta darasa la 7 watoto wako 7 tu au 8. Wanathamini elimu yao, wanatumia kodi ya wananchi vizuri. Hausikii kama kuna ufisadi, wanatupa msaada, wanalami mpaka kila nyumba. Umeme, nimekaa huko miaka 2 sijawahi kuona umeme unakatika hata siku hii, hata siku moja. Hasa wewe ukiwa hapa kwenu hapa, hichi kijiji hapa, wewe uko hapa, wewe unaamini kwamba umeme unakatika kote duniani kila siku, na ndivyo utaratibu unavyotakiwa kuwepo, kwa sababu hujaenda popote. Wewe unaamini kwamba duniani kote mpaka New York watu wanaogelea hapa.
Unaamini dunia iko hivi? Sasa ukija hapa kwetu ni habari mbaya tu kila siku. Inakuja ripoti ya CAG, unaambiwa serikali imepoteza trilioni 1.7 kwenye ujenzi wa reli. Ufisadi. Wanachukua tenda, wanaipa kampuni moja bila ushindani, wanapewa masharti ya ajabu. Pesa ya nchi inapotea 1.7 trillion. Hiyo ni pesa ambayo unaleta mafuso hapa 100 unajaza. Wamepotea nayo. Hizo nchi zinapotupa msaada, haki ya Mungu nakwambieni, huwezi kusikia waziri yoyote Marekani, Canada, New York, huko sijui wapi, Denmark wapi, eti waziri amsababishie nchi hasara ya trilioni. Hana kazi kesho. Huku wote walioiba ripoti ya CAG bado wako ofisini. Sengerema hapa nilikuja siku moja kwenye ripoti ya CAG wanasema Sengerema halmashauri yenu. Eti halmashauri ya Sengerema iliamua kujenga makao makuu ya halmashauri. Wakaenda sehemu wakajenga jengo mpaka ikafika karibu na lenta, alafu wakaiacha wameitelekeza kwamba hapo kuna unyevunyevu. Akili. Hasa unakaa unauliza, mlipoanza kujenga hamna mainjinia walioenda pale wakaangalia kwamba je, hapa kuna maji? Hao watu hawafikirii. Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Sasa nyie mpo tu mnapigwa left, center and right. Nchi inaibwa, wanapanga vipaumbele vya ovyo. Nchi kama Marekani inatupa msaada. Marekani ina mawaziri 23 wa Joe Biden. Sisi tunaopewa msaada na Marekani tuna mawaziri 70. Wengine kuna kipindi Kikwete alimteua mtu anaitwa Mark Mwandosya akawa waziri bila wizara maalum. Ana shangingi, ana kila kitu na ana mshahara na ana wizara maalum yupo. Sisi tunaopewa msaada na hizo nchi, ukienda Marekani Washington unakutana na Joe Biden, rais wa Marekani, msafara wake na magari 5. Sisi Samia akija Sengerema atakuja na gari 100. Wanatumia mafuta yenu vibaya, wanatumia kila kitu vibaya na makodi. Si Mwanza Peoples, nikiwa mbunge wa Mwanza alikuja Pinda akiwa waziri mkuu. Amekuja na magari 100. Ametuongoza tunaenda sema ndo Buhongwa, anaenda kuzindua mizinga 6 ya nyuki. Tumeenda na magari 100, waziri mkuu. Mizinga 6 ya nyuki. So hawa nyie peoples, sisi ni maskini kwa sababu kwanza wanatumia kodi zenu vibaya. Wanaweka vipaumbele vya ovyo, alafu ni wezi, ni mafisadi. Ndio maana takwimu zinasema 40% ya pato la taifa linapotea kwenye rushwa. Sasa tufanye nini? Sasa tufanye nini? Nini? Shida yenu hapa, nyie mmezoea shida mpaka hata mkisokotwa, mkasokotwa, mkasokotwa, nyie mnaona ni kawaida. Shida imekuwa sehemu ya maisha ya Mtanzania. Mpaka watu wanaamini kwamba yani alafu anakuja tu anakuambia vumilia tu. Mpaji ni Mungu. Wewe. Eti wewe vumilia tu, mpaji ni Mungu. Hakuna Mungu. Hey. Hakuna Mungu aliyepanga nyie muwe maskini. Hakuna Mungu aliyepanga sisi tuwe maskini na nchi iwe maskini. Nchi zote duniani hakuna nchi iliyozaliwa wao wakaanza wakajikuta wao ni matajiri. No, wali engage akili yao na mikakati wakasonga. Mwaka 1953 kuna nchi inaitwa Ghana. Ndio nchi ya kwanza Afrika kupata uhuru. Mwaka 1953 Ghana inapata uhuru. Uchumi wa Ghana ulikuwa sawa na nchi ya South Korea. Leo Ghana wanapewa msaada na South Korea. Namalizia nawaambia kitu kimoja, ili mjue kwamba nchi inabadilishwa na akili. Leo ukimchukua Rais Samia na mawaziri wake wakina Mwigulu Nchemba, kina January Makamba, wapeleke Marekani. Rais Samia awe rais wa Marekani, wakina Mwigulu Nchemba ndio hao mawaziri pale. Miaka 15 tu ikiisha, Marekani inakuja kuomba msaada tena. Wanaanza kuomba msaada. Umeme utaanza kukatika. Chukua rais wa Marekani Joe Biden, mlete hapa na mawaziri wake. Baada ya miaka 20 tunaanza kuomba Marekani msaada. Ni kwamba nchi yoyote duniani, hata nyumbani kwako, ili uendelee, unahitaji mikakati na fikra. Sawa? Mungu alivyoumba bustani la Eden, akateka Adam na Hawa, hakuwapa nguo. Walienda uchi, Biblia inasema. Hakuwapa simu, hakuwapa meza na kitanda, hakuwapa nyumba. Hivi vyote Mungu aliweka kwenye fikra zao ili wafikiri. CCM wamegoma kufikiri. So wewe uamue, unataka uendelee kusokotwa au unataka uchague Chadema ili tulete fikra mpya katika taifa letu, tubadilishe nchi hii. Mko tayari? Anzieni kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Nchi hii kila mtu ana shida. Ukutane na walimu huko mtaani wanalia, polisi wanalia, kila mtu analia.
Mko tayari kutupigia kura? Kwani huyu Mbowe niko naye hapa. Huyu Mbowe, huyu hivi nyinyi mnaamini kwamba Samia ana akili sana kuliko Mbowe? Kwa sababu yeye ni rais. Haya, nyinyi mnaamini kwamba yule waziri mkuu Majaliwa ana akili nyingi sana kuliko Lissu? Nyinyi mnaamini January Makamba ana akili kuliko mimi Wenje? Sasa huyu Mbowe hawezi kuwa rais, anaweza? Wangapi wanasema Mbowe anaweza kuwa rais? Hey, sasa hey, kwani mimi sitaki kuwa waziri? Si na mimi Wenje, si Mbowe akiwa rais na mimi nitakuwa waziri hapo. Na mimi nikiwa waziri na mimi ni mtu wenu, si nitakuja kuleta maendeleo? Hey, tutafanya kazi ya kubadilisha taifa letu. Sasa sawa? Kunja ngumi mimi ni wage bwana. Nyie ni watu waelewa. Pigeni nyie. Nyie. Ndio mnachagua kina Tabasamu hapa. Nyie. Tabasamu mara alikuwa Chadema, mara alikuwa CCM, mara amerudi Chadema, mara amerudi huku, na hata sasa hivi anaenda kushinda kura maoni ndani ya CCM. Mimi naambieni, atarudi analia tena Chadema, wao nichukueni, hakuna. Mimi ndio mwenyekiti wa kanda hapa ya Chadema. Haki ya Mungu. Tabasamu kipindi cha tukija unanipigia magoti, huendi popote. Sisi hatutaki Tabasamu, haendi popote. Atachuana huko. Akishinda kura maoni ya CCM, ajipange auze mafuta. Si Tabasamu ni mbunge ambaye nilienda Sengerema pale kufanya mkutano, halmashauri ikatuletea karatasi, wanamdai mbunge. Mbunge amekataa kulipa, halmashauri inampeleka mahakamani. Sasa huyu ni mbunge ambaye anadhulumu halmashauri, halmashauri ambayo inakusanya mapato ili watoto wetu wanunuliwe madawati. Nyie mtakufa. Hata mapato na matumizi ya jimbo, mfuko wa jimbo msomewi. Nyie mko tu makatu. Nyie kunja ngumi. Koroga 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 koroga. Hey, peoples! Peoples! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, naomba uje uzungumze na watu wa Sengerema.
Tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Tundu Lissu, tuvushe.
Chifunfu safi. Chifunfu mambo. Mambo. Sasa itifaki ilishasogea sana mbele, lakini wakati itifaki ishampita akawa amewasili mgombea wetu wa ubunge wa mwaka 2020 na mbunge wa mioyo ya watu wa Sengerema, dada yangu Viki. Hebu ninaomba angalau kwa dakika moja, muda umekwenda sana, angalau kwa dakika moja uwapungie mkono na uwasalimie kabla na mimi sijazungumza na kumkaribisha mwenyekiti Mbowe. Karibu sana.
Naomba tusalimiane. Marahaba. Chifunfu mpo! Chifunfu mpo! Mungu ni mwema wakati wote. Ninawashukuruni sana, nimechelewa, lakini niseme kidogo. Nitasema kwa kupitia mstari wa Mwanzo, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwanzo, Mwanzo 1. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu alimpa mwanadamu pua, masikio, macho, ngozi na nini? Hiyo ni milango mitano ya nini? Huwa napata shida kujiuliza, hivi CCM ni kweli wameumbwa kwa mfano wa Mungu? Nakosa majibu, na waulizeni ninyi sasa. Ni kweli wameumbwa kwa mfano wa Mungu? Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunawaimbia nyimbo, tunawaambia watoto wetu madarasani hawana madawati, hawasikii. Mama wa kambo yupo, CCM wapo, hawana habari. Tunaimba vijana wetu hawakuwekewa mfumo mzuri kwenye uvuvi. Haya ni madini kwa jimbo letu. Vijana hawawezi kwenda kuvua. Leo ukimtaka sangara, ukimtaka sato, unampata kwa gharama ipi? Watu leo kula kuku kwenye familia zetu ni anasa, sio? Ukikuta familia wamechinja Hiyo au kuku ni mgonjwa amekaribia kufa. Tunawaambia maisha ni magumu, hawasikii. Tabasamu yupo, Samia yupo, CCM yupo, hawana habari. Ajira kwa vijana haipatikani. Leo tunaokota makopo, haijulikani mwehu ni nani, kijana mwenye akili timamu ni nani. Tabasamu yupo, siku hizi Tabasamu tunamuita Hussein Machozi. Akienda kila mahali akikuta shuleni hakuna vyoo analia. Ukimwambia kuna shida ya dawa hospitali analia. Kila utakachomwambia analia. Yupo mama wa kambo yupo, CCM ipo, hawana habari. Naomba tuagane, nitakuja siku nyingine. Nyosha mkono tuagane. Kama kuna mtu anyoshi mkono mshtue, vipi wewe, mbona mwambie mchawi wewe. Kwa hiyo tuagane. Wakati tunaagana, kunja kidole cha mwisho cha hiki kidogo hiki, kunja. Wakati unakikunja kidole hicho, kitukumbushe watoto wadogo wanaoteseka katika nchi yao kwa sababu ya madhara ya CCM. Kunja cha pili. Kidole cha pili ni kwa sababu ya wanaume waliokimbia familia zao kwa sababu ya maisha magumu yaliyosababisha na CCM. Kunja cha tatu. Kidole cha tatu ni kwa ajili ya vijana ambao wanahangaika kutwa kucha, hawajui kesho yao, ajira zimekosekana. Kunja cha nne. Kunja cha nne, acha kimoja hiki. Kidole cha nne ni kwa ajili ya kina mama wanaohangaika kutwa kucha, kuna mabeseni kichwani, wanatafuta biashara isiyo na tija. Kunja cha tano. Wakati unakunja kidole cha tano, zungusha, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja, twende tuikomboe nchi yetu. Tunaitaka katiba mpya, si ndio? Tunataka bandari zetu zisiuzwe. Wote mnakubaliana na mimi? Mimi si ndio mbungeni? Haya, zungusha tuagane. Makamanda people! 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 Asanteni sana, nitarudi Chifunfu kwa ajili ya mikutano yangu. Leo ni mikutano ya mabosi wangu. Asanteni sana kwa hili.
Asante sana. Nimedokezwa pia na mheshimiwa diwani naye yupo, basi angalau naye kwa dakika moja tafadhali. Hebu na wewe njoo usalimie watu wako wa Chifunfu hawa. Haya, wasalimie watu wako kidogo.
Makamanda peoples, peoples. Wanaoamini walipiga kura nyingi lakini tukadhulumiwa, tunyoshe mikono juu. Nyosha mikono juu mwenyekiti aone. Nyosha mikono mwenyekiti aone. Mheshimiwa mwenyekiti, hii ndiyo kata pekee ambayo kura zake za udiwani zilitangazwa chini ya msimamizi wa OCD. Nikawa namuuliza mheshimiwa, sio utaratibu wa sasa hivi ungepaswa unasimamia kura za mbunge kule wakati anatangazwa, iweje uje usimamie kura za diwani kata 26 usimamie Chifunfu? Akanambia braza, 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 aliyoyasema na hifadhi. Peoples. Kwa jina naitwa Majaliwa Simon Mtasagarwa, diwani wa mioyo ya wananchi wa kata ya Chifunfu, diwani aliyepigiwa kura nyingi na wananchi hawa. Mkutano sio wa kwangu, na mimi nazingatia itifaki. Nimeambiwa nisalimie kwa dakika moja. Tutakutana inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Asanteni sana, karibuni sana.
Chifunfu mambo. Asanteni sana. Asanteni sana watu wa Chifunfu. Kwanza ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Nawashukuru sana. Nawashukuru kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu wa mwenyekiti wetu wa taifa. Ninawashukuru na ninawapongeza sana. Ninajua yatakuwa yapo mengi ambayo mwenyekiti angetamani kuyazungumza, na muda wetu sio rafiki sana. Bado tuna mkutano mwingine mbele yetu na muda umekimbia. Mimi nitawaomba nizungumze mambo mawili kwa haraka haraka sana, ili tuweze kumpatia nafasi mwenyekiti wetu ambaye ninajua mna hamu naye kubwa sana Ya kumuona na ya kumsikiliza. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tupo kwenye operation maalum ambayo tumeibatiza jina la alama ya kujumlisha 255, ikiwa ni kielelezo na alama ya utambulisho wa nchi yetu katika ulimwengu wa kimataifa. Popote unapokwenda duniani, ukisema +255, yani alama ya kujumlisha 255, watu wanaelewa wewe unamaanisha Tanzania, kwa sababu ndiyo nambari maalum ya utambulisho katika mawasiliano. Hata simu yako ukichukua ukipiga, unaona inaanza na 255 alafu inakuja nambari yako. Kwa hiyo ndiyo nambari inayoitambulisha Tanzania kwenye ulimwengu wa kimataifa popote pale. Sasa kwa nini tumetoa jina hilo? Tumetoa jina hilo kwa sababu ni dhamira yetu kufika katika vitongoji vyote vya nchi hii, kufika katika vijiji vyote vya nchi hii, kufika katika mitaa yote ya nchi hii, kufika katika wadi zote za nchi hii, kufika katika shehia zote za nchi hii, majimbo yote, wilaya yote, mikoa yote na pande zote mbili za muungano, Tanganyika na Zanzibar. Tunazunguka na kuwafikia Watanzania, kuwatia moyo na kuwataka wasahau yaliyopita 2020 na 2019 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na badala yake sasa tukae mguu sawa kwa ajili ya kukiandaa chama na sisi wenyewe kujiandaa kama Watanzania kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa hapo mwakani, na baadaye kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua udiwani, ubunge pamoja na rais. Tunapita tukiwaunganisha Watanzania na kuendelea kulilinda tumaini lao wanaloliweka mbele ya Chadema, tukiwaomba Watanzania bila kujali itikadi zao, bila kujali imani zao, bila kujali makabila yao, bila kujali tofauti za kipato, bila kujali rangi, bila kujali imani, bila kujali uzawa na uasilia wao, tuunganishe nguvu zetu kwenye tumaini hili la Chadema ili jeshi letu lizidi kuwa kubwa, jeshi letu lizidi kuwa imara, na tunapojiandaa na chaguzi mbili zijazo za serikali za mitaa pamoja na ule uchaguzi mkuu, tuwe tumejiandaa kisawasawa. Tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania, na hapa kipekee wenzangu wa Chifunfu, iungeni mkono Chadema kama ambavyo mmeendelea kuiunga mkono. Kilindeni chama chenu, endeleeni kukijengea heshima chama chenu, kwa sababu ndiyo jicho, ndiyo akili, ndiyo maarifa na ndiyo sauti yenu iliyobakia katika kata yenu hii ya Chifunfu. Msikubali kwa namna yoyote kuyumbishwa wala kuyumba. Na tunapoletea programu hii, tunawaomba sana ndugu zangu, wakati wa kuhesabiwa ni sasa. Lazima tujiandae kisayansi kuelekea kwenye uchaguzi. Tunaposema tunakwenda kushinda, lazima tujue wapiga kura wetu wako wapi. Tunaposema tunakwenda kulinda kura zetu, lazima tuelewe wapiga kura wetu na walinzi wetu wa kura wako wapi. Ndio maana ninawaomba watu wa Chifunfu muwe tayari kusimama, muwe tayari kuhesabiwa. Ninawaomba mjisajili na Chadema. Ninawaomba sana mjisajili na Chadema. Ninawaomba muhakikishe mna kadi zenu ambazo mtazipata baada ya kulipa ada ya shilingi 2500. Ninawaomba ndugu zangu, 2500 sio nyingi, lakini 2500 sio kidogo, ninatambua. Lakini tunapoifikiria 2500, fikiria sauti ya utetezi wa haki zako, fikiria utetezi wa amali zako, rasilimali zako, uraia wako, mila na desturi zako, kwamba hizo leo utetezi huo, tumaini la Watanzania limebakia Chadema. Ninawaomba sana ndugu zangu, linaloendana na hilo, tunapojiandaa na uchaguzi, wale wote ambao wako tayari kwa ajili ya kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025, wakati ni sasa kujiorodhesha kwa viongozi wetu wa chama. Kila mmoja aseme anatamani kugombea nafasi gani. Tuwajue wagombea wetu mapema, tuwapime, tuwachunguze, tuwafanyie utafiti na tuwatangaze wawe karibu na wapiga kura wao, ili wakati utakapofika wasiwe wageni kwenye macho ya wapiga kura. Lakini pia haiwezekani tukawa na viongozi wa kisiasa wa kiserikali peke yake. Tunahitaji Chifunfu kuwa na viongozi wa chama. Ninawaomba sana wanawake, mjitokeze kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama chetu na katika baraza la wanawake la chama BAWACHA. Vijana mjitokeze mgombee nafasi za uongozi ndani ya chama chetu, Lakini pia kwenye baraza la vijana la chama BAVICHA. Wazee wangu pia jitokezeni kugombea na kuomba nafasi za uongozi ndani ya baraza la wazee la chama la BAZECHA pamoja na nafasi mbalimbali za chama. Tutakapokuwa na viongozi imara wa kiserikali na tukiwa na viongozi imara wa kichama watakaoweza kuwasimamia na kuwaongoza wale ambao tumewachagua kuwa viongozi wetu wa kiserikali Chifunfu, ninaamini leo hatutozungumza kuwa karibu na ziwa hapa, lakini eti tuna shida ya maji. Leo hatutozungumza kuwa na karibu na ziwa hili hapa, eti leo tuna tatizo la ajira, kwa sababu kila tukijaribu kuvua nyavu zetu zinachomwa, mitumbu yetu inachukuliwa, tunafungwa, tunanyanyaswa, wakati ziwa liko hapa. Mungu alipoliweka ziwa hili alikuwa na makusudi mema ya watu wa Chifunfu. Angejua asingelileta hapa. Amewaletea ili muwe na maji, amewaletea ili mjikomboe na umasikini, amewaletea ili muwe na maendeleo. Lakini bahati mbaya sana, ziwa liko hapo, tuna tatizo la ajira. Ziwa liko hapo, tuna tatizo la uwekezaji hapa. Ziwa liko hapo, hili ziwa ni utalii tosha. Angalia Mungu alivyowajalia fukwe nzuri hii. Ingeweza kuwa ni kivutio kikubwa cha utalii, ajira zikazalishwa, umasikini wa kipato ukapotea na watu wakaweza kuendeleza familia zao. Jambo la pili na la mwisho, ndugu zangu, tupo kwenye operation hii, nimewaambia plus 255, alama ya kujumlisha 255, tukaongeza na kipengele cha katiba. Tunawahitaji wa Tanzania muunganishe nguvu zenu na Chadema ili tuidai katiba mpya. Na kwa sababu ya muda siwezi kuzungumza mambo mengi, lakini yako mambo ya msingi ambayo tunadhani ndio maana tunapigania uwepo wa katiba mpya katika Tanzania. Jambo la kwanza, madaraka ya rais. Tunaamini katika nchi hii baada ya Mungu maisha yetu yanashikiliwa na rais. Jambo hili ni la hatari, kwa sababu rais akiwa muungwana tunakuwa na nafuu, lakini rais akiwa mkatili na asiyekuwa muungwana, kama ambavyo tumeshuhudia kipindi cha miaka 5 ya hayati mwenda zake Magufuli, namna ambavyo maisha yalikuwa magumu ya kikatili, sio kwa wavuvi, sio kwa wafugaji, sio kwa watumishi, sio kwa wakulima, sio kwa wawekezaji, sio kwa wanasiasa. Kila mmoja alilia kivyake, kila mmoja aliumizwa kivyake, kwa sababu rais ana madaraka makubwa. Rais anaweza akaamua leo uachiwe huru bila kujali mahakama ilikutia hatiani na ukafungwa na utaachiwa huru na hakuna mwenye uwezo wa kumuuliza mtu. Rais anaweza akasema wewe ufungwe leo uwekwe ndani bila kujali kuna mahakama, kuna polisi, na wewe utakamatwa na utafungwa na hakuna mtu wa kumuuliza. Hii ni hatari. Achilia mbali madaraka mengine makubwa aliyokuwa nayo. Jambo la pili, tume huru ya uchaguzi. Na hapa ndugu zangu wa Chifunfu lazima tuwekane sawa. Hatupiganii tume huru ya uchaguzi Chadema ishinde. Tunapigania tume huru ya uchaguzi ili Watanzania wanapochagua kiongozi wanayemtaka basi ndiye kiongozi wao atakayewaongoza kwa miaka 5. Sio suala la Watanzania wanapiga kura kumchagua X, lakini anatokea mtu mwingine, mwanamke au mwanaume mwingine anamtangaza mtu Y kwa utashi wake. Hapana. Chadema ikishinda itangazwe na iachiwe nafasi yake na uhuru wake wa kuongoza kwa kutumia sera zake. Chama kingine kikishinda kiachiwe kiongoze kwa uhuru wake na utashi wake na mipango na malengo yake iliyokuwa nayo kwa Watanzania. Jambo la tatu ni muungano wetu, ndugu zangu. Ni muungano wetu. Tumekuwa na muungano wenye serikali mbili, na naamini watu wengi hawaelewi haya mambo ya kimuungano. Mwaka 64 taifa huru la Zanzibar liliungana na taifa huru la Tanganyika. Haya yalikuwa ni mataifa mawili yaliyokuwa huru, yakaamua kuunganisha nguvu zao, yakaamua kuunganisha utaifa wao, tukapata Tanzania. Lakini tumeona changamoto zinazotukabili katika muungano huu. Tumeona namna muungano huu unavyoinufaisha Tanganyika zaidi na kuiumiza Zanzibar. Tumeona namna muungano huu unavyopigiwa kelele, na hasa Wazanzibari kwa miaka yote tumekuwa tukisema ndugu zetu wa Tanganyika, tunawaomba tuende kwenye muundo wa serikali tatu, iwepo serikali ya Zanzibar itakayosimamia mamlaka na mambo yote ya Zanzibar, iwepo serikali ya Tanganyika itakayosimamia masuala yote ya Tanganyika, halafu tukutane katikati kama ndugu Wazanzibari na Watanganyika, tuwe na mambo tutakayokubaliana kushirikiana, na tuwe na serikali ya tatu ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo uwepo wa muundo huu unainufaisha mno Tanganyika, na bahati mbaya sana Watanganyika mmekuwa wakali mno, na mniwe radhi kwa kweli.
Inapokuwa rais Mzanzibari mnakuwa makini sana. Leo Mzanzibari yoyote akiteuliwa kwenye nafasi ya serikali, watu wanapiga kelele, Wazanzibari wanachukua nafasi zetu. Zipi? Serikali iliyopo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali yetu sote. Wazanzibari tuna haki kwenye serikali hii kama ambavyo Watanganyika wana haki kwenye serikali hii. Hamtaki, undeni serikali ya Tanganyika, hayuko Mzanzibari atakayewagusa kama ambavyo na nyinyi hamtugusi kwenye serikali yetu ya Zanzibar. Lakini kwa serikali iliyopo hii ni yetu sote, na lazima tuwe tayari kuvumiliana kwamba hii ni yetu sote. Na tunapoitafuta serikali ya Tanganyika, tusiitafute kwa ugomvi, tusiitafute kwa ubinafsi, kwa sababu hata nyie ya Tanganyika itawashinda na hiyo ya muungano nayo itatushinda, na sidhani kama ni jambo jema kuuvuruga huu muungano. Tuulinde, tuudumishe, tuustawishe kwa haki, uhuru na usawa, na kila pande za muungano huu kila mmoja ajisikie amani kwamba yuko kwenye muungano. Muda hautoshi ndugu zangu. Wazanzibari tunawapenda sana watu wa Tanganyika, tunawaheshimu sana ndugu zetu wa Tanganyika, na sisi tunasema kama mpo tayari kudai Tanganyika yenu, tuko tayari kuwaunga mkono, kwa sababu ndio jambo ambalo tunaamini litatupa nafuu na sisi Zanzibar kuwa na mamlaka yetu kamili, kuwa na uhuru wetu wa kujipangia mambo yetu, ili na sisi tupige hatua kama ambavyo na nyinyi mnapiga hatua na mataifa mengine yanapiga hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba sana ukaribie kuzungumza na watu hawa. Ningetamani sana kutoa somo hilo la muungano, lakini kwa sababu ya muda tutatafuta wakati mwingine tuje tuzungumze. Wangapi wanatamani kumuona MBOWE na wamekuwa na misi MBOWE? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu kama umemisi MBOWE tafadhali. Nyosha mkono juu. Haya twende. Ehe, twende kushoto. Ehe, kulia. Safi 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 sana Chifunfu, safi. Asante sana, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali karibu sana watu wa Chifunfu hawa. Wana hamu sana kukuona, kukusikiliza na wako tayari kupokea maelekezo yako. Asante sana.
Asante sana. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Panda, panda. Hebu eleza kero zako.
Kero zangu mimi barabara kutoka Ruchanga kwenda nani Mgosi nani Kamanga. Poa. Mimi hapa naitwa Mwalimu Mtarajiwa sasa Bayore kutoka Ruchanga Boys. Mimi poa. Wana wewe people. Mimi hapa sababu. Boy, mimi nakubali barabara kutoka Dar es Salaam kutoka Kamanga kuja. Poa, mimi hapa ni kutoka barabara tu. Barabara. Barabara kabisa mimi boy.
Haya bwana. Haya. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wana wa nchi, wana wa Kafunfu, si ndio? Chifunfu. Okay, Chifunfu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali cha kukutana na watu wema wa Chifunfu. Leo niko wilaya ya Serengeti, sorry, wilaya ya Sengerema, na ninaendelea na ziara yangu katika mkoa wa Mwanza na Geita kwa siku nyingine 8 zijazo. Lakini leo jioni nitatoka kidogo kwa mambo mengine ya kikazi. Kwa hiyo kwa siku 2-3 sitaonekana, nitarejea tena katika mkoa wa Mwanza. Ngoja nikatunze mengine ya kitaifa, kisha nitakuja kuendelea jimbo kwa jimbo hadi tumalize mikoa yetu. Ndugu zangu wa Chifunfu, hilo jina kiboko. Kwanza niwapongeze. Tangu nimeanza kufanya mikutano sijafanya mkutano wote kwenye eneo tamu kama hili.
Uwanja msafi, watu wasafi, maji mazuri. Kwa kweli mna ardhi nzuri sana. Hongereni sana. Yaani natamani ningekuwa mwenyeji wa Chifunfu. Maana hii shughuli sio ya kawaida. Je, hamjui thamani ya eneo lenu, lakini mna eneo zuri sana. Hongereni sana. Ndugu zangu wa Chifunfu, mimi na viongozi wenzangu tumefanya maamuzi ya kutembea Tanzania nzima, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kukiimarisha na kukijenga chama chetu. Tumefanya maamuzi haya kufuatia miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti, ambako tuliona kazi kubwa ya ujenzi wa demokrasia kwenye nchi yetu imeadhibiwa, imetaabika, imeumizwa. Wote mnakumbuka. Leo tunakutana kwenye uwanja huu baada ya kwamba mikutano ya hadhara sasa imeruhusiwa tena. Ndugu zangu, haki ya kufanya mikutano ya hadhara haipaswi kuwa mapenzi ya rais. Hii ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yenu ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Tulikuwa na uhuru wa kukutana. Jaribu kufikiria, akatoka mtawala mmoja kwa kutumia mamlaka yake na majeshi akazuia wananchi milioni 60 wasiwe na uhuru wa kuzungumza, wasiwe na uhuru wa kuonana. Hebu ona maelfu ya wananchi waliokuja mahali hapa, mamilioni ya wananchi ambao tumewahutubia kwa kipindi cha wiki au miezi miwili iliyopita. Huu ni uhuru wa kuzungumza kama Watanzania. Ni uhuru wa watu kutoa kero zao, kusikiliza viongozi wa vyama. Hii ni haki ya kimsingi na ndio jambo linaloweza kujenga umoja na mshikamano katika taifa letu. Miaka 7 tulipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mwenda zake hayati Magufuli alitangaza kwamba atahakikisha anaua vyama vya upinzani. Nilimwambia Mheshimiwa Magufuli, hutaweza kuua upinzani. Yawezekana ukaua mtu mmoja mmoja, ukafunga wengine, wengine mkawapiga risasi, lakini tambueni kila mwanaharakati mnayemshusha kwa mauti au mkamshusha kwa kifungo au mkamshusha kwa kuhamisha nchini, watazaliwa wanaharakati wengine wengi kwa maelfu, kwa sababu harakati ni sehemu ya maisha ya wananchi, na ndiyo sababu Chadema imeishi mpaka leo. Tumepita kipindi cha mateso makubwa. Wako wenzetu ambao hawakubahatika wakaondoka mapema, kama kina Alphonse Mawazo aliyekuwa mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Busanda kule Katoro. Yeye katika kipindi cha wiki 2 baada ya kumaliza uchaguzi, uchaguzi ambao Alphonse Mawazo alishinda, lakini matokeo yakabadilishwa, Mawazo aliuawa mchana saa 7. Akauawa kwa kupigwa mapanga, akarushwa pembeni ya barabara. Wanaomuua wanajulikana, lakini hawachukuliwi hatua. Wako wengine ambao vile vile walipotezwa wengi. Mtamkumbuka kijana anayeitwa Ben Saanane. Ben Saanane alikuwa msaidizi wangu mimi. Alichukuliwa na vyombo vya dola, akapotezwa, mpaka leo hajaonekana. Huu ni mwaka wa 7. Hatujaona ukucha, hatujaona unywele, hatujaanua matanga. Wako waliopigwa risasi, wako tuliofungwa jela, wako waliofukuzwa kazi. Alimradi kuna Watanzania wengi waliteswa katika nchi hii. Yote yamepita, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Na sisi kama chama, nimewaambia viongozi wenzangu, nchi yetu ina matatizo mengi sana. Tuwakumbuke wote waliokuwa victim wa utawala uliopita, lakini tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Tumwachie Mungu, kisasi ni kazi ya Mungu. Sisi tuendelee kuliamsha taifa, kulijenga taifa na kuliunganisha taifa. Ndugu zangu, ilikuwa ni miaka 6 ya maumivu makubwa. Wengine tunasema kufa hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Vyama vingine vya siasa vilishindwa kuhimili. Mpaka mwaka 2015 Tulikuwa na vyama vya siasa karibu 20 vinavyojitambua, lakini baada ya kuanzia 15 mpaka 20 mpaka leo, ukizungumza vyama vya siasa vilivyobaki ni vyama viwili. Siasa Tanzania leo, ndugu zangu wa Chifunfu, imebaki mbio za farasi wawili. Farasi mmoja CCM, farasi mwingine Chadema. Vyama vingine vyote vya upinzani vilivyo vingi, sio vyote lakini vingi, vimesinyaa. Vingine vimefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi, vingine vimejikatia tamaa kwa sababu havikuweza kuhimili dhoruba ya mwenda zake. Chama chenu leo ndio chama pekee ambacho CCM wanajua tukipambana nao kwenye uchaguzi huru na haki hawatoboi. Wanajua na wanajua, tulia, wanajua. Lakini tunafanyaje? Bado wapinzani walitishwa sana na waliumizwa, sio kina Mbowe pekee, hata wagombea kwenye renki ya madiwani walionewa. Kwenye vijiji vyetu mnakumbuka uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019, wagombea wa vyama vya upinzani walienguliwa wote kwa visingizio vya ajabu, mara wengine hawajui kusoma, wengine hawajui kuandika, mambo ya uongo. Lakini matokeo yake ni nini? Vijiji vyote vya taifa letu, vya nchi yetu, watu milioni 60 wanaongozwa na viongozi ambao hawakuchaguliwa kwa kura za halali za wananchi. Maeneo mengi niliyokwenda, ndugu zangu, serikali za vijiji za CCM hazisomi mapato na matumizi ya serikali za vijiji vyao au mitaa yao. Hapa kwenu wanasoma? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, serikali ya kijiji kwa sheria inatakiwa kila mwaka mara 4, kila baada ya miezi 3 waite mkutano mkuu wa kijiji kwa wananchi wote, wawasomee mapato ya serikali yao na matumizi ya serikali yao, na kama kuna msaada wowote ama chochote kilicholetwa na serikali katika kijiji chao. Na waulize ndugu zangu wa Chifunfu, serikali zenu za vijiji zinawasomea mapato na matumizi ya vijiji vyenu? Hakuna. Nasema kweli ama ni uongo? Sasa hali hiyo kwamba hawasomi iko Tanzania nzima. Almost 90% ya maeneo iliyokwenda hawajawahi kusomewa taarifa yoyote ya mapato na matumizi. Hii ndio hasara ya kucheza na chama kimoja, na haya ndio maumivu ambayo wananchi mnapata, na hii ndio demokrasia tunayotaka tuijenge shamiri, ili upungufu kama huu usijitokeze siku nyingine. Ndugu zangu wa Chifunfu, sisi kama chama, baada ya kusimama kuanza tena mikutano ya hadhara, tumesema ni wajibu wetu kuzunguka Tanzania nzima, kukipanga chama, kuwapanga wanachama wetu, kuwaunganisha wanachama wetu, kuwataka wanachama wetu wachukue hatua mkononi kuyapigania maisha yao. Tuache kulalamika, tujipange, kwa sababu tuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Chama hiki kimepona, kimesimama leo kwa sababu chama hiki kinasimama katika misingi minne. Ndio tofauti ya Chadema na chama kingine chochote. Samahani kidogo, mikutano mingi koli na washa kweli kweli. Asante. Ndugu zangu wa Chifunfu, chama hiki leo ni chama chenu, sio chama cha Mbowe. Wala sikudanganye mtu, Chadema ni chama cha Lissu au cha Mbowe. Hakuna. Hiki ni chama cha Watanzania wote, ni chenu. Sisi ni viongozi tu wa muda, tutaondoka, wataingia wengine. Tunachokisema ni nini? Chadema leo kimegeuka kuwa sauti ya wananchi.
Chadema leo ni chama pekee ambacho kinasimama kutetea rasilimali za nchi yetu. Chama hiki leo kimeunganika katika mikoa yote, majimbo yote ya uchaguzi, kila kata nchi nzima. Hiki chama ni chenu. Na ndio sababu nilimwambia Magufuli, unaweza ukamfunga Mbowe, lakini huwezi ukafunga fikra za Mbowe, huwezi ukafunga fikra za wananchi wa Chifunfu. Chama hiki kipo sio kwa sababu ya Mbowe. Chama hiki kipo sio kwa sababu ya bendera ya chama chake. Chama hiki kipo kwa sababu kinawakilisha imani ya watu. Na imani ya Chadema inajengwa katika mambo makubwa manne. La kwanza, haki. Hili nalirudia kila mahali ili ukiingia Chadema usiingie Chadema kwa sababu unampenda Mbowe. Ingia Chadema kwa sababu unapenda haki. Tunataka tujenge chama na nchi inayosimama katika kueneza na kutenda haki. Haki kwa watoto wetu, haki kwa wavuvi, haki kwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini, haki kwa walimu, haki kwa askari zetu, haki kwa mama zetu, haki kwenye elimu yetu, haki kwenye mahakama zetu, haki katika kuabudu kwetu. Tunataka taifa lenye haki. Naomba niwaulize watu wa Chifunfu, wewe Chadema ama uwe CCM ama uwe una chama, ni nani miongoni mwenu ambaye hapendi haki? Anyoshe kidole juu. Hakuna. Sasa kama wote mnapenda haki, ndio sababu nasema chama hiki ni chenu. Hiki chama kinasimama kwenye haki. Niwaulize watu wa Chifunfu, semeni ukweli na Mungu anawaona. Chama cha Mapinduzi ambacho kinaiba chaguzi, Chama cha Mapinduzi ambacho kinadhulumu na kuumiza wavuvi, Chama cha Mapinduzi na serikali yake ambacho kimefanya matendo mengi ambayo hayaonyeshi haki kwenye nchi hii. Mnapokiunga mkono, mnakataa haki kwa wananchi wenu. Mnapokiunga mkono, mnakataa haki, hata haki yenu wenyewe. Hiki chama hatuna sababu ya kugombana wala kulipiza kisasi. Kinapaswa kipumzike, kiachie chama kingine kiongoze, ili wananchi wapate chaguo lililo bora. Kwa hiyo nimesema msingi wa kwanza wa chama chetu ni haki. Msingi wa pili wa chama chetu ni uhuru. Tunataka taifa huru, uhuru wa kufanya biashara, uhuru wa kuja hata mikutanoni. Isiyo kwamba wewe ukijiunga Chadema unakuwa raia abiria au unakuwa raia daraja la tatu. Hapana. Tunataka uhuru kwa kila Mtanzania, uhuru wa kiuchumi, uweze kujiendeleza kibiashara. Ukiamua kufanya biashara zako za halali, uhuru huo uwepo. Lakini Tanzania ya leo, uhuru wa watu unapokwa kwa njia mbalimbali. Nimetoka Kagera kule mpakani kule, wananchi wa mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, mikoa inayopakana na nchi za jirani, wanateswa sana. Yaani wananchi wa kule hata vitambulisho vya NIDA hawapewi. Wanaambiwa ni Warundi, wengine wanaambiwa ni wa Rwanda, wengine wanaambiwa ni Waganda, wakati ni Watanzania. Ukienda kwa wananchi wa kule, wana mazao yao, wananyimwa uhuru wa kuuza Uganda. Yaani kwa mfano ukienda Kagera, kahawa ni shilingi 2000. Ukikatiza ukaingia Uganda, kahawa hiyo hiyo kilo ni shilingi 8,000 mpaka 10,000. Wananchi wanatamani kwenda Uganda wauze kahawa yao. Serikali inawazuia, hawawezi kwenda Uganda kuuza kahawa yao. Unajiuliza, serikali yetu ni serikali ya namna gani? Yaani wewe mwananchi umelima mwenyewe, umetoka jasho lako mwenyewe, umepata kahawa yako. Kwa jirani unaweza kuuza 10,000, kwako unaambiwa uuze kwa 2,000, tofauti 8,000. Hebu fikiria, mnawanyima wananchi wasiuze bidhaa zao Uganda. Yaani unawanyima wananchi wako wasiondoe umaskini wao. Hii ni roho mbaya ambayo haina msingi wowote wa kibiashara. Mruhusu wananchi wapeleke mizigo yao Uganda, iwe ni mchele, iwe ni ndizi, iwe ni kahawa. Wakiuza 10,000 kule Uganda, wanapata 8,000 ya zaidi, wanairudisha Tanzania.
Familia inakuwa na uwezo mkubwa, watasomesha watoto wao kwenye shule nzuri, watalisha watoto wao vizuri, watajenga nyumba bora za kuishi. Ndio namna ya kuondokana na umaskini. Uongo jamani? Na hao kwa kurudisha hiyo 8,000 ya ziada kutoka Uganda, wanajenga uchumi wa nchi yako. Watanunua simenti, watajenga nyumba na watapata kodi. Watanunua chakula kizuri, watanunua mabati, na wewe serikali utapata kodi. Unawazuia wasiende kutafuta neema, ni ujinga tu, ni ujinga na kulewa madaraka. Kwa hiyo Chadema tunasema chama hiki kitahakikisha haki kwa watu wote. Kama serikali ingekuwa haiweki masharti ya hovyo ya kunyima uhuru wa watu, ili ziwa lingekuwa ni faraja kubwa sana kwa watu wa kanda ya ziwa. Lakini tumekuwa na nchi yenye masharti, kila kitu ni kibali, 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 watu hawana uhuru. Jambo la tatu, tunasema chama hiki kinasimama katika demokrasia, kwamba tunaamini utawala wa taifa lolote unapokuwa umetokana na idadi kubwa ya watu ni utawala wenye baraka za Mungu, kwa sababu kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Nimetoa mifano hapa. Angalieni nchi nzima leo inaongozwa na wenye viti wa vijiji na mitaa ambao hawakutokana na wananchi. Nchi inaingia kwenye mikosi. Hali kadhalika leo bunge, tuna bunge Dodoma la watu wanaotunga sheria kwa sababu kwa ajili ya Tanzania milioni 60. Asilimia 90 au 70 ya wale wabunge hawakuchaguliwa. Kwa hiyo wanaotuwakilisha bungeni sio watu tuliowatuma, na watawala wa namna hiyo wanakuwa ni watu ambao wana mikosi kwa taifa. Tunasema walichotufanyia uchaguzi wa mwaka 2020 hawakumkomoa Mbowe au Chadema, wamekomoa taifa la watu milioni 60. Tuna wawakilishi ambao hawawakilishi watu. Na maeneo mengine ukienda, wabunge wa Chama cha Mapinduzi hata kufanya mikutano ya hadhara na wananchi hawawezi, kwa sababu walizoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Sasa mwenda zake aliwabeba. Leo sijui watabebwa na nani. Wapambane, warudi kwa wananchi, wafanye mikutano, tujenge sera na wao wajenge sera, tubishane kwa hoja, wananchi wafanye chaguo. Au mnasemaje washikaji? Hatutaki kuwa na wabunge wa michongo, madiwani wa michongo nchi nzima. Ni hivi, nasema kwenye mikutano mingi na naomba nirudie. Mwizi wa kuku ni mwizi ama sio mwizi? Mwizi wa fedha ni mwizi ama sio mwizi? Mwizi wa kura ni mwizi ama sio mwizi? Tuishie hapo. Mwizi. Sasa fikiria, asilimia zaidi ya 70 ya nchi yetu leo inaongozwa na watu waliopata uongozi kwa wizi wa kura. Tabia ya wizi ni tabia mbaya, na ukishazoea tabia ya udokozi utadokoa kokote. Sasa hawa walionyesha kuridhika na kukubali tabia ya wizi kwa kuingia madarakani kwa wizi, ndio hao tunakwenda kuwakabidhi nchi yetu, ndio hao tunawakabidhi rasilimali za nchi yetu. Ukisikia taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, serikalini kila wizara ina wizi, kila shirika la umma lina wizi, kila halmashauri ya wilaya ina wizi, kila idara ya serikali, kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kila mahali kuna ufujaji wa pesa. Tafiti zinasema kwenye bajeti ya Tanzania asilimia zaidi ya 30 ya bajeti ya nchi yetu ni fedha ambazo zinapotea kwenye mifuko ya viongozi wetu waliopewa dhamana ya kusimamia kodi zetu. Kwa hiyo hao wenzetu wanakosa uhalali. Ni kweli ni wabunge, ni kweli wameapishwa, lakini wanakosa kitu ambacho Kiingereza tunasema ni legitimacy.
Kwa sababu wameingia kwenye nafasi za ubunge kwa kura ambazo hazikuwa halali. Na mambo mengine Mwenyezi Mungu huwa anayamaliza mwenyewe. Alituamulia shauri hili mapema ili Tanzania tukakae tena tujitafakari. Hivi tukienda hivi tutambue kuna mamlaka ya Mungu, yuko zaidi ya Mungu. Yuko Mungu ambaye yuko zaidi ya kila mtawala. Kwa hiyo kila mmoja wetu wakati wote tutambue sisi binadamu ni watu dhaifu. Kuna mamlaka ya juu yetu Mungu. Tunapofanya mambo ya kumchukiza Mungu, Mungu ana njia mbalimbali za kuadhibu watu wake. Hatuombeani Mungu tuende huko, lakini ndio hali halisi. Chama chetu kinaamini katika demokrasia, basi kwamba wananchi wachague viongozi wanaowataka kwa mapenzi yao. Na askari wetu wa polisi ambao ni watu wema sana, kwa bahati mbaya sana askari wetu wa polisi ndio wamekuwa wasaidizi wakubwa wa CCM kwenye kuiba kura. Tunaomba askari wetu, hiyo dhambi msirudie tena. Msikubali kubebeshwa dhambi za wengine ambao wanatumia madaraka yao kuwalazimisha ninyi mfanye dhambi. Askari wetu kataeni. Tunatambua ninyi ni watu wa kupewa amri, lakini amri nyingine mkipewa kama sio halali, kataeni. Na niwaambie askari wetu, Chadema hii itakapoingia madarakani haitatoa askari kutoka Uganda ama Kongo. Askari watakaokuwa katika majeshi yetu ni Watanzania wenzetu kama ninyi. Kwa hiyo tunawahitaji, na sisi tunawaahidi askari wetu wote, siku Chadema inakamata serikali tutaboresha maslahi ya askari kwa sababu wanafanya kazi ngumu. Lakini leo askari wetu wengi wanadhalilika, wanaonekana wanavuta rushwa ndogo ndogo, shauri ya mishahara duni. Askari ni watu ambao wametoa maisha yao rehani kwa ajili ya taifa letu. Ni lazima taifa liweze kutunza askari wake wote. Lakini askari wetu, acheni basi wizi. Hao ndio wasaidia kuingia madarakani, wameshindwa kuibadilisha nchi, wameshindwa kuwasaidia ninyi, wameshindwa kuwasaidia wananchi hawa. Msimamo wa tatu, wa nne na wa mwisho wa Chadema ni maendeleo ya watu. Amezungumza Wenje hapa. Tatizo kubwa la serikali ya CCM linafikiri maendeleo ni majengo. Maendeleo ya kwanza kabisa ni mtu, individual. Yaani kabla ya kujenga darasa ama zahanati, huyo mtu kwanza mtengeneze. Maendeleo ya watu. Na CCM wameleta mchezo wa ajabu. Wakijenga madarasa wanakuja kupiga hongera. Wanatoa takwimu, tumejenga madarasa kadhaa, tumejenga madarasa kadhaa. Maendeleo ya kwanza ya binadamu yanapimwa na welfare ya mtu mwenyewe. Sisi tunaamini madarasa ni muhimu kwa sababu elimu ni muhimu. Tunaamini zahanati ni muhimu na hospitali ni muhimu. Lakini kitu cha muhimu kuliko vyote ni maendeleo ya Watanzania mmoja mmoja kabla ya kwenda kwenye vitu. Wenje amewaambia daraja la Busisi bilioni 900. Hiyo pesa ungeingiza kwenye uzalishaji ili kunyanyua kipato cha vijana wetu hawa, ungejenga viwanda vingapi? Ungejenga viwanda kwenye kila kata ya kanda ya Ziwa. Bilioni 900 ni pesa nyingi sana. Lakini serikali moja, maamuzi ya mtu mmoja, chama kimoja, tupeleke kwenye ujenzi. Lakini unaangalia hawa wananchi wa kanda ya Ziwa, mazao yao watayasafirishaje? Kwanza watayazalishaje? Viwanda vyao vitapatikanaje? Ajira kwa watoto hawa inapatikanaje? Lakini wenzetu hawavifikirii. Kwa hiyo ndugu zangu, narudi kusema kwamba tunahitaji tukijenga chama, kwa sababu chama hiki ndio chama pekee kitakachowasemea Watanzania. Tunataka tupigane tupate katiba mpya itakayorekebisha makosa yote ambayo tumeyafanya ama amefanya na wengine kwa historia ya miaka 62 ya nchi yetu. Tunataka tuwe na tume huru ya uchaguzi Ambayo itatuhakikishia kuwa na chaguzi ambazo ni huru na haki. Tunataka serikali zetu za chama chochote kitakachokuwa madarakani kitambue kwamba wananchi ndio wana sauti ya kwanza kuhusu rasilimali za nchi yao. Na Mwalimu Nyerere siku za mwisho za uhai wake aliwaonya CCM. Mwalimu aliwaambia CCM, ninyi CCM mkiacha kuwasikiliza Watanzania, mkajifungia ndani kwenye vikao vyenu, mkajiona ninyi pekee ndio mna akili, mkapuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitawatokea kitu hamtaamini. Na kwa kweli Mwalimu maneno yale yake yametimia. CCM wamekandamiza nchi kwa muda mrefu sana. CCM wameacha kuwa chama cha wananchi, imekuwa ni chama cha uporaji. Kuwa ndani ya CCM ni mfano na mfumo wa kutafuta utajiri, ni mfumo wa kupeana upendeleo, kwamba kuna watu ndani ya CCM wanakaa serious, wanafikiria maisha ya watu. Hiyo ilikuwa ni historia ya kina Mwalimu Nyerere. Chama cha Mapinduzi kimekosa uhalali mbele ya wananchi, na wanajua kwamba mbele ya wananchi hawakubaliki, na kwa sababu wanajua hawakubaliki, ndio sababu wanaiba kura, ndio sababu wanaiba uchaguzi. Hawana tena confidence ya kuwafikia wananchi na kupata ridhaa ya wananchi. Wanachofikiria wao wafanye mbinu gani chafu wapate kura. Basi juzi wamefanya mkutano Mwanza. CCM wamefanya mkutano Mwanza kwa siku mbili. Mabasi na malori yanabeba wanafunzi wa shule za sekondari, wanavisha nguo za CCM kuanzia Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, Simiyu na Mara, mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa, watu wanabebwa kwa siku mbili ili waje wajaze mkutano pale Mwanza Kirumba. Wanabeba wanafunzi wa shule, wanawavisha nguo za CCM, wanabeba watumishi wa halmashauri, walimu. Hebu angalia utawala uliojaa dhuluma. Kisha wanakuja kuambia kwamba serikali yao ya CCM imeamua kugawa bandari zao zote kwa Waarabu wa Dubai. Hebu fikiria, watu wamesafirishwa kama matenga ya nazi, kama matenga ya samaki kutoka Tabora, kutoka Kagera, mkoa mzima wa Geita, Biharamulo, Ngara, Karagwe, kote kule wamevishwa nguo za kijani. Unajiuliza, hivi CCM Mwanza tu ina watu milioni kadhaa, mpaka ukachukue watu Bukoba, ukachukue watu Karagwe, ukachukue watu Kyerwa, Misenyi, Mtukula, mpakani na Uganda, kuwaleta tu kuja kuambia jamani, bandari zetu tumetoa. Kuna mtu amebebwa hapa? Si kila mmoja hapa kaja kwa mapenzi yake jamani. Na ndio hivyo Chadema kokote tunakokwenda tunapata watu kwa maelfu wanatusikiliza, na hatubebi mtu, kwa sababu watu wanakuja kusikiliza. Sio lazima wawe wana Chadema, lakini wanakuja kusikiliza maneno ya kuwapa faraja. Sasa hawa nizungumzie mkataba wa bandari, sijui nizungumzie. Nataka bandari. Sasa okay, nitazungumza bandari kwa lugha nyepesi kidogo, kisha tutapiga kura. Iko hivi, mahusiano, nijenge kwanza hoja, sawa? Mahusiano kati ya raia na serikali yanaongozwa na kitu ambacho kilibuniwa na mwanafalsafa mmoja aliitwa Thomas Hobbes.
Wa Uingereza katika falsafa yake ya kitu kinachoitwa social contract. Social mkataba kati ya watawala na watawaliwa, kwamba sisi watawaliwa tuko tayari kuruhusu wachache ambao ni watawala wasimamie ziwa Victoria, wasimamie dhahabu zetu, wasimamie ardhi zetu, watusimamie, watutungie sheria na tuweze kulipa kodi, ili na wao wakishafanya vyote hivyo waturejeshee sisi vitu tunavyoita kwa lugha ya Kiingereza public goods. Yaani ndio barabara, ndio maji safi na salama, ndio elimu, ndio matibabu, ndio ajira na vitu kama hivyo. Kwenye mataifa yanayojitambua yanaishi hivyo. Lakini kwa nchi yetu hiki ambacho tunasema ni social contract kati ya watawaliwa na watawala na watawaliwa hakiheshimiwi. Kwamba sasa yule ambaye ana madaraka ya kuongoza na kusimamia mali zetu anageuza mali zetu ni zake. Kwa hiyo CCM leo wamegeuza rasilimali za nchi yetu ni zao. Na ndio hapa yale maneno alisema Mwalimu, sikilizeni kauli za watu, hawajali kwa sababu watapora uchaguzi. Mkasirike msikasirike, shauri yenu. Mpaka tulia, najenga kwanza msingi. Mpaka wakati Magufuli anaingia madarakani, rais wa nchi yetu alikuwa hawezi kushtakiwa mahali kokote. Rais alikuwa na kinga ya kikatiba kwamba rais wa Tanzania kwa kosa lolote atakalolitenda hawezi kushtakiwa mahali kokote, akiwa ofisini ama akishaondoka ofisini. Ni maneno mengine ya kusema rais yuko juu ya sheria. Alivyokuja Magufuli, nilikuwa bungeni. Magufuli namfahamu, nimekuwa naye bungeni miaka 15. Akabadilisha sheria. Magufuli alivyoingia akataka kudhibiti bunge, akataka kudhibiti mahakama ambazo ndio nguzo za utawala wa nchi. Bunge ni muhimili wa nchi kwa sababu ni chombo cha uwakilishi wa watu. Bahati yetu mbaya ni kwamba wawakilishi wetu kule hawatuwakilishi sisi, wanawakilisha chama chao. Kwa hiyo akabadilisha sheria. Wale viongozi waliowekewa kinga wakaongezwa. Tunavyozungumza leo, hawa wakubwa walijikinga wakajiwekea kinga kwamba zamani ilikuwa ni rais peke yake hawezi kushtakiwa, lakini leo rais hawezi kushtakiwa. Ameongezwa makamu wa rais wa CCM, makamu wa rais hawezi kushtakiwa, waziri mkuu hawezi kushtakiwa, spika wa bunge hawezi kushtakiwa, naibu spika wa bunge huwezi kumshtaki mahali kokote, jaji mkuu hawezi kushtakiwa. Sasa hawa ni watu ambao maamuzi yao yanagusa roho za wananchi milioni 60. Kwa hiyo hata rais akiamua Chifunfu anafuta kijiji cha Chifunfu, ananyonga watoto wa Chifunfu, hakuna anaweza kumpeleka mahakamani. Mambo gani haya? Kwa hiyo watu wetu hawa, viongozi wetu hawa wanafanya maamuzi bila kujali chochote, wanajeuri, wanatudharau wananchi. Kwamba mtafanya nini? Tunaweza kuzuia mikutano ya hadhara msizungumze. Tunaweza kufungia vyombo vya habari visitangaze. Tunaweza kuzuia uchaguzi wowote tukafanya tunachotaka. Tunaweza kuuza chochote tunachotaka. Kwa hiyo kwanza wana hiyo jeuri. Sisi Chadema tumesemaje? Katika mabadiliko ya katiba tunayoyataka, miongoni mwa mambo ambayo tunataka turekebishe mapema kabla hata tujaingia madarakani ni kuondoa ujinga huu wa sheria, kwamba kiongozi yeyote wa umma, awe rais awe Ni rais wa Chadema, awe ni rais wa CCM ama chama chochote, ama waziri mkuu ama spika, kiongozi yeyote wa nchi asiwe juu ya sheria. Akifanya mambo ya jinai katika utumishi, akiwa katika ofisi za umma, awajibishwe, abebeshwe msalaba wake kama raia mwingine yoyote yule. Sijui mnanielewa? Hichi ndio tunakitaka, ili watawala wetu wafike mahali waogope kufanya mambo ya kihuni wakiwa kwenye ofisi za umma. Sasa nirudi kwenye mkataba. Hiyo niliweka usuli tu, namna ambavyo mtu Mungu akitaka kumwondolea uhai mbwa anamnyima uwezo wa kunusa. Yaani hao jamaa hawana uwezo kabisa wa kunusa. Na wakati wa Magufuli walizoea vya kunyonga, sasa ni vya kuchinja. Warudi kwa wananchi waje waombe kura hapa, tuwaulize bandari zetu ziko wapi. Sasa la bandari liko hivi. La bandari. Haya jamaa, mwaka jana serikali ya CCM, chama chao na serikali yao na rais wao na waziri mkuu, wote wote hao walikwenda Dubai, wakaingia katika makubaliano ya siri na watawala wa Dubai kupitia kampuni yao inaitwa DP World. Katika mkataba huo, uite mkataba, uite ni makubaliano, vyovyote wavyo, katika makubaliano yao wakakubaliana kwamba serikali ya Tanzania itaipa kampuni ya DP World bandari zote za Tanzania za ukanda wa bahari kuanzia Mtwara mpaka Tanga, na bandari zote za maziwa makuu kama Victoria, Lake Tanganyika, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa kule kusini. Bandari za Tanzania zinaendeshwa na sheria ya bandari. Tanzania Ports Authority inasimamia bandari 58. Katika bandari hizo 58, bandari 54 ziko Tanganyika, bandari 4 ziko Zanzibar. Tumeelewana mpaka hapo? Ule mkataba ambao ulisimamiwa na rais, ambao mimi siogopi kusema, wake ukweli utabaki kuwa ukweli. Rais wetu ni mtu wa wapi? Rais wetu ni mtu wa wapi? Hivi ni aibu kusema rais ametoka Zanzibar? Rais wetu ametoka Zanzibar. Ni rais wetu kwa mujibu wa katiba yetu na hali halisi, ndio rais wetu. Waziri wa wizara inayohusika na kuuza bandari, kugawa bandari zetu, anaitwa Profesa Mbarawa. Anatoka wapi? Anatoka Zanzibar. Katibu mkuu wa wizara inayotaka kugawa bandari zetu anatoka wapi? Anatoka Zanzibar. Mimi mapema nikaliona hili, nikawatafuta viongozi wote wakubwa wa serikali, nikamwambia hili hapana. Nikawaambia jamani, nikawaambia chukueni tahadhari, hili jambo halijakaa vizuri, kwamba tumeamua kubinafsisha bandari zote. Bandari ni jambo la muungano, lakini kwenye mkataba ule ambao waliousimamia na kuusaini ni Wazanzibari, wamegawa bandari zote za Tanganyika. Zile bandari zao 4 za Zanzibar haziko kwenye mkataba. Nikawaambia nyinyi wakubwa, kama mnasema Watanganyika watapata faida kwa kubinafsisha bandari na bandari ni jambo la muungano, kwa nini mmeacha bandari zenu za Zanzibar? Ninyi hiyo faida hamuitaki? Nikawaambia kama ni lazima tubinafsishe, kwanza tubinafsishe zote bila ubaguzi wowote. Maneno haya nilizungumza na waandishi wa habari nikiwa Bonn, no, nikiwa Berlin, Ujerumani. Nilishambuliwa bungeni.
Kila mbunge tabasamu, kila mmoja alipana na Mbowe. Oh, Mbowe mbaguzi, anambagua rais, analeta ubaguzi katika. Nikasema hapana, jibuni hoja. Rais ni Mzanzibari, ni ukweli na upindiki. Waziri aliyesaini mkataba ni Mzanzibari. Katibu mkuu wa wizara anayehusika ni Zanzibari. Mkagawa bandari zote za Tanganyika, mkaacha za kwenu za Zanzibar. Hii haiwezi kueleweka. Hawakunisikiliza. Wakaweka pamba masikioni, wakaendelea kibabe. Yaani bandari kwa mfano kwenye ukanda wa ziwa, sio ziwa, ukanda wa bahari, wakasema tunaanza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini wakati tunaanza na bandari ya Dar es Salaam, bandari nyingine zote za Tanganyika zitakuwa chini ya Dubai. Na huwezi ukafanya chochote wewe Tanzania bila kibali cha Dubai. Na mkataba wa kusimamia bandari hizi sio wa miaka 5 au miaka 10, ni wa milele. Tukawauliza, mliingiaje mkataba kama huu? Mna uchungu na nchi yetu nyie? Yaani sisi na mkataba unasema kama itaingia serikali nyingine yoyote madarakani tofauti na CCM, wakijua Chadema tuko njiani, basi itabidi hiyo serikali mpya nayo iendelee na mkataba huu. Hakuna kubadilisha kipengele chochote cha mkataba bila kibali cha Dubai. Yaani ukichukua ukanda wa pwani, unaanzia kusini kule mpakani na Msumbiji, bandari ya kwanza ni ya Mtwara, unakuja bandari ya pili ni ya Lindi, unakuja bandari ya tatu ni ya Kilwa kusini, Kilwa Kivinje. Kuna bandari mbili za Kilwa. Unakuja kwenye mto Rufiji pale kuna bandari na Misati. Unakuja bandari ya Dar es Salaam, unapanda bandari ya Bagamoyo, unakwenda bandari ya Pangani, unamaliza na bandari ya Tanga. Kweli ndio lango la nchi, ndio roho ya nchi. Unamkabidhi Mwarabu kwa mkataba wa milele. Kama haitoshi, huo mkataba ukasema na hata bandari zote za maziwa makuu nazo tutampa Mwarabu. Victoria, Mwanza South, Mwanza North, Kushne kwenda bandari ya Musoma, bandari ya Ukerewe na Nsio, bandari ya Chato. Kuna bandari moja iko kwenu hapo inaitwa nini? Kuna bandari moja iko Buchosa hapo, Buchosa hapo. Nyakaliro nayo imeenda. Bandari zote za ziwa, yani za ziwa hili. Ni hivi ndugu zangu, bandari ndio roho ya ziwa. Uongo? Ukishakabidhi Mwarabu bandari zote, uhuru wako na ziwa lako uko wapi? Roho ya bandari, roho ya ziwa ni bandari. Yaani faida ya ziwa ni kwenye bandari zake. Wewe unakabidhi bandari zako zote 54 kwa kampuni ya Kiarabu kwa mkataba usio na ukomo. Yaani hata watoto wetu hawa hawawezi kubadilisha chochote kwenye mkataba. Kwamba leo rais wetu na serikali ya CCM inagawa rasilimali za Tanzania zikasimamiwa na nchi nyingine. Huu ni ukoloni mambo leo. Sasa jambo hili limewakera Watanzania kuliko maelezo. Kuna nini? Tumewaambia huu mkataba haufai. Wao wanashupaza shingo, wanabeba watu kama matenga ya nyanya na matenga ya dagaa, wanawaleta Mwanza eti mkataba ni mzuri sana. Watu wenye akili waliobaki CCM wakawaambia. Wa kwanza alikuwa Mzee Warioba, Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, alishawahi kuwa makamu wa rais wa nchi yetu, alishawahi kuwa mwanasheria mkuu wa nchi yetu, ni mwanazuoni makini aliyesoma sheria za bahari, maritime law. Huyu ndio mzee aliyesimamia kamati ya Warioba iliyokusanya maoni ya Watanzania kwa mamilioni kuhusu hitaji la katiba mpya. Akawaambia CCM, ninyi ni chama changu, lakini kwa mkataba huu hapana. Hapana. Wakasema huyu mzee amezeeka huyu. Unaona? Mbwa anayekosa harufu ya kunusa, huyu mzee amezeeka huyu. Akatokea Mzee mwingine alikuwa katibu wa Mwalimu Nyerere, anaitwa Joseph Butiku, ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa kinachoitwa Mwalimu Nyerere Foundation. Akawaambia, jamani, sisi ni waasisi wa chama hiki, mkataba huu hapana. Mzee naye ameishiwa sera siku hizi. Wakamponda. Akatoka Mama Anna Tibaijuka, kada wa CCM, amekuwa waziri, amefanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Anna Tibaijuka akawaambia, jamani, kwa mkataba huu hapana. Wivu wa kike, kwenda zako huko. Unamwonea wivu mwanamke mwenzako, anapiga mwingi. Akatokea profesa na gwiji wa sheria aliyefundisha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 47, Issa Shivji, Profesa Issa Shivji. Akawaambia, jamani, huu mkataba kwa ulivyo unatoa haki zote kwa watu wa Dubai na wajibu wote unatolewa kwa serikali ya Tanzania, haufai. Kwanza mkataba ni wa milele, na sio huo tu kwamba wale watu wanaokuja kuwekeza hata kodi wapewe hifadhi ya kodi, wasilipe kodi. Mkataba hauonyeshi wataleta shilingi 100, shilingi milioni, shilingi milioni au dola, hawaonyeshi. Tanzania tutakodisha, tutafanyaje? Haielezi. Wanaleta Kiswahili kirefu, oh, kuna mikataba mingine itakayofuata baadaye. Mkataba unaoweka misingi ni ule mkuu, ndio katiba ya bandari zetu. Wakajitokeza watu wa chama cha mawakili Tanzania, Tanganyika Law Society, umoja wa mawakili na wanasheria wetu wote Tanzania, wako zaidi ya 5,000. Wakakaa wakachambua ule mkataba, wakasema jamani, huu mkataba hapana, wala haurekebishiki wala haubadiliki, huu ni wa kufuta jumla. Wakasema nyinyi vibaraka, nyinyi vibaraka wa Chadema. Chadema tukasema okay. Wamejitokeza wanaharakati mbalimbali walioko kwenye siasa na nje ya siasa, wengine wameenda mahakamani. Chadema tukasema sisi tutakwenda kwenye mahakama ya umma, hatutakwenda kwenye mahakama. Kuna wanachadema wamekwenda mahakamani kuzuia mkataba ule. Sisi tukasema sisi tuingie barabarani, hii kesi tupeleke kwa wananchi wenye nchi yao, wakafanya maamuzi kama wanaruhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi igawe bandari zetu kwa milele. Tangu tumeanza tunapiga kura ya wazi, na ninavyoambia mkutano huu unarushwa mubashara, wala sio siri. Najua Ikulu sasa hivi wanaangalia mkutano huu, wanamsikiliza Mbowe. Najua Dodoma spika anamsikiliza Mbowe, waziri mkuu anamsikiliza Mbowe, Ulaya anamsikiliza Mbowe. Mimi sina siri wala sifichi. Na hivi unaona piga picha wako hapa, hii inarushwa live. Kwa hiyo walioko Ulaya wanaona, walioko Uingereza wanaona, walioko Arusha, Dar es Salaam, kila mahali wanaona. Leo nataka Chifunfu muwe sehemu ya kuandika historia ya nchi yetu, na ninyi mpige kura, dunia ione kama mmekubali ama mmekataa bandari zenu zisiuzwe. Mko tayari kwa kura? Mko tayari kwa kura? Haya, okay. Kura zangu, maswali yangu ni mawili, nimalize nisepe. CCM na serikali yake wanasema kwamba wao wanaona mkataba ule una manufaa kwa nchi yetu na wanaendelea na mkataba. Kama kuna mwananchi wa Chifunfu Sengerema ambaye anawaunga mkono CCM kwamba wakakabidhi bandari zetu, anyoshe mkono juu. Picha inapigwa hapa, dunia inaangalia. Nyosha kwa uhuru kabisa. Kama kuna yeyote ambaye anaungana na CCM katika kugawa bandari zetu zote kwa Mwarabu, anyoshe kidole juu. Okay. Asante. Na naomba kuuliza, jamani, uwanja huu ni mkutano wa hadhara, si ndio?
Hapa kuna wanachama wa Chadema na wa CCM, si ndio? Sasa nawauliza Watanzania, sio wanachadema, nauliza Watanzania wote mlioko hapa mahali. Chadema msimamo wetu ni nini? Na sio Chadema peke yetu, ni Chadema na Watanzania wengine wazalendo wenye mapenzi na nchi yao. Wanasema mkataba kama ulivyo haufai. Moja. Pili, hatukatai uwekezaji kwenye bandari zetu, lakini uwekezaji wowote lazima uwe kwa mikataba ambayo ina tija kwa nchi yetu, iliyo wazi, iliyo na ukomo wa muda, inayoeleza faida tutakayopata. Kama mnaungana na Chadema kwenye msimamo huo, nyosheni mikono juu. Piga kote, asiyenyosha mkono mguse nyuma mgongoni. Piga kura kule nyuma, kule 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 kule, wote wote wote. Tunataka mnyoshe mikono ili tuone dunia inasemaje. Nyosha vizuri wote kule. Aya, asante. Asante Chifunfu. Ndugu zangu wa Chifunfu, naendelea kuwaonya CCM watembee kwenye maneno ya baba wa taifa. Aliwaambia wakipuuza kauli ya wananchi watapigwa na kitu kizito, hawataamini. Na mimi Mbowe na wenzangu tumesema hatuna Jumapili, hatuna Maulidi, hatuna Idi, hatuna Krismasi wala Pasaka. Tutapiga mguu asubuhi, mchana na jioni, kwa anga, kwa nchi kavu, kuwafikia Watanzania wote, kuambia kwa hili iwe ni zawadi ya kuwapeleka CCM likizo. Sawa sawa. Na tuna uchungu mkubwa sana na bandari zetu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo, uwe CCM, uwe Chadema, uwe una chama, umekasirika kitendo cha serikali yetu kutoa bandari zetu bure, weka mkono kichwani, weka hivi, weka, weka, weka wote. Nataka tupige yowe, tuagane hapa mahali. Weka mikono kichwani bwana. Haya, nikisema bandari zetu, piga yowe tu, inama hivi, piga yowe. Bandari zetu, bandari zetu jamani. Bandari zetu zimegawiwa. Bandari zetu mikataba mibovu. Tunataka bandari zetu zisiende kokote. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Chifunfu. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Kunja kunja ni wage. Kunja ni kule nyuma mkono. Sister kule nyuma umevaa kanga pale. Asante. Kunja sawa sawa. Okay. Hebu koroga kidogo, koroga kidogo. Anyanyuka watoto wangu, wanangu, dada zangu. Hebu nyanyukeni tuagane. Okay. Koroga ngumi kidogo. Koroga ngumi, koroga ngumi, koroga wote. Koroga wote. Peoples. Peoples. Dakika moja. Kuna tukio moja nimalizie. Samahani. Joku yuko wapi Joku? Joku yuko wapi? Naomba tuwaeleze. Sisi kama chama tumewaeleza. Tumekuja tuko wengi. Wengine tu kwenye mikutano ya hadhara, wengine wanasajili wanachama, wengine wanasimamia chaguzi. Kwenye jimbo la Sengerema, huyu dada anaitwa Doris kutoka Mwanza ndio anasimamia zoezi hili kuhakikisha chama hiki kimeingizwa kwenye kila kitongoji, kila kijiji, kuwasajili wanachama wote na kuwapatia kadi za kidijitali. Sawa sawa. Una cha kueleza Doris? Ueleze dakika moja ili tuondoke.
Peoples! Neno langu moja tu, naomba kabla hatujaondoka hapa wote, tuna meza ya usajili wanachama hapa. Ada ni shilingi 2500. Naombeni kwa umati huu wote angalau kwa leo tusajili watu 200, kwa sababu najua tunazidi watu 200 hapa. Asanteni sana.
Aya, asanteni sana. Mungu awabariki. Watakuwa hapa wanasajili, mtamalizana nao.